Yeah, what up TZ, what up Tanzania, kama dawa kama kawa, ikiwa ni siku ingine tena ndani ya Umenyaga TV. So pembeni yangu hapa bana niko na Dynamo. Nafikiri ukija kwenye lifestyle fulani hivi unaambiwa duniani bana wawili wawili, au sio? Kibongobongo hapa naweza nikakwambia Gigy Money na Mbalulu, yes, vitu kama hivi hapo, alafu kuna Nana Mapozi na Masha Love. Sasa hapa leo nataka tuwazungumzie Nana Mapozi na Masha Love. Nafikiri kwa hawa wawili bana, kumekuwa kama pana zile vitu fulani hivi ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, kama wanakuaga na kiugomvi fulani hivi. Ukija kwenye karia nzima ya kazi, kama hawa watu wawili wamekuwa wanafanania, yani wanafanana fanana lifestyle zao. Sasa hapa niko na mmoja ya shabiki mmoja hivi, so hawa nafikiri ameshawahi kutana nao, ameshawahi piga piga story fulani hivi kati ya Nana Mapozi na Masha Love. Hawa naweza nikasema ni washikaji wake. Sasa nataka ule utofauti. Oya, ni aje mzee?
Kama kawaida, kukutana nao tumekutana nao sana kwa sababu ni binadamu kama sisi, ndio?
Ndio.
Sema Nana ni sister kabisa familia, yani Nana ni familia, naweza nikamzungumzia sana Nana Mapozi kuliko Masha.
Yeah.
Unaelewa? So Nana mimi namfahamu kama mpambanaji. Nana namfahamu kama mtu ambaye makini, anaitafuta hela.
Yeah.
Yaani mmoja kati ya watu ambao nimekutana nao duniani wanajua kuitafuta hela. Nana anaitafuta sana hela. Na Nana in short ni mtu ambaye ukimpa jambo lako analisimamia kidete, lazima liende. Umeona? Sisi tumeandaa sana events kwenye haya maclub, mabaa, sehemu tofauti tofauti, na mtu kama Nana anatumika sana kwenye hizo sehemu kwa sababu ana kijiji kikubwa. Sawa. So kwa Nana mimi nampa hiyo, yani ni mtu ambaye anapambana na anajua nini anafanya.
Haya, ukija kwenye swala zima la utofauti kati ya hawa watu wawili, tunazungumzia utofauti wa maisha. Of course hawa watu wawili bana, kwenye mitandao huko ya kijamii wamekuwa kama ni watu fulani hivi, wakionekana ni watu ambao kila mtu anamzidi mwenzake. Bana, mimi nimekuzidi sehemu fulani, si unajua hizo, mimi bana nimekuzidi sehemu fulani. Yani wao kwa wao wamekuwa kama vile mafumbo fulani, ila kwa watu wa karibu wanajua haya mafumbo ni kwa mtu fulani. Labda kwenye swala zima la tunazungumzia kipato kati ya Masha Love na Nana, kati ya hao watu wawili, unadhani ni nani amemzidi mwenzake kipato kwa mtazamo wako wewe? Kwa sababu mimi naamini hawa watu wawili ni watu ambao wewe umewahi kaa nao na ukapiga nao story. Labda kwenye swala zima la kipato kati ya hao watu wawili, unadhani ni nani hapo amemzidi mwenzake kipato kati ya Masha Love na Nana Mapozi?
Unajua kipato ni siri ya mtu, eh?
Of course, lakini muonekano wa mtu una relate kile kipato ambacho anakitengeneza. Kwa hiyo mimi nimekuuliza hivyo, najua kabisa wewe una ukaribu wa Nana Mapozi, una ukaribu pia wa Masha Love.
Ukaribu wa Masha sina, mimi namuona tu. Nakutana kwenye event zake akiandaa namuona, lakini sina story naye. Ila Nana familia, Nana na story naye. Mtu kama Nana naweza nikamwongelea kwa ufupi. Nana ni mtu ambaye mimi naamini riziki yake ni kubwa, kwa sababu naweza nikakaa naye hivi sehemu ya starehe akatumia hata milioni 1.5, milioni 2 kawaida. Sema Dynamo, chukua NS hapo, chukua nini. Sasa kama mtu ana uwezo wa kutumia hiyo hela, huwezi kusema riski yana. Umeelewa? So unapozungumzia na Mapozi na Masha Love, nani ana riski kubwa? Mimi simjui Masha kiundani. Umeelewa? Ila namjua na Mapozi kwa ufupi, kwa udogo. Umeelewa? So mimi nitasema ni Nana kwa sababu sister yangu yule mimi najua sio mnyonge.
Okay.
Sio mnyonge.
Okay, labda tukija labda kwa kwenye zile bifu bifu, nafikiri kuna vitu fulani hivi ambavyo wanavyo kama wanawake kwa wanawake wenyewe, kurushiana maneno ya hapa na pale, si unajua zile. Labda kwa upande wako, sawa, Ukija kwenye upande wa Mashalavu, so tunamuona Mashalavu anastika kwenye upande wake na anafanya vizuri pia, na Mapozi anakaa kwenye upande wake anakaa vizuri. Labda una kipi cha kuambia wale watu ambao wanasema kuwa Nana Mapozi ni mdangaji tu kama wadangaji wengine? Una kipi cha kuambia watu ambao wana mitazamo hiyo kwa Nana Mapozi?
Wamemuona?
Sasa unajua kitani bana, kuna mengi. Unajua hawa watu tayari ni watu ambao wana mafans. Ushaona? Kwa hiyo vitu kama hivi hapo mimi nimewahi visikia huko kuwa Nana Mapozi ni mdangaji tu kama wadangaji wengine, mjini hana mishe yoyote ya kufanya.
Mimi nishawahi kusikia wewe king'asti kweli.
Nani mimi king'asti? Sasa si maneno tu.
Basi na kwa Nana pia itakuwa ni maneno. Umeelewa eh? Kwa sababu Nana mimi nafahamu biashara moja anayoifanya ni issue ya events. Umeelewa eh? Watu wanahitaji kuandaa event sehemu. Basi wanamcheki Nana, Nana anaandaa event kwa ukubwa, anaita watu, anachukua mtonyo wake, anaondoka. Hiyo ni moja. Lakini mbili, pia ana promote sana ngoma za wasanii nini.
Yeah, hilo hata mimi naona.
Umeelewa? Yeah, of course. Umeelewa? Kwa hiyo hivi vitu viwili tu ukipiga hesabu kwa mwezi vinaweza vikamuingizia hata milioni 5, 4.
Okay.
Umeelewa? Unaposema ni mdangaji,
Sasa no, sio upande wangu mimi.
yeah.
Kwa sababu mimi siku moja kuna watu mimi nishawasikia wanaongea hivyo. Mimi nilikuwa tu natembelea Instagram ya Nana, so ni msichana mzuri anavutia, mimi mwenyewe hivyo yani.
Wewe unampenda.
Kwa hiyo uliuliza mimi maswali? Hapana. Nilipenda tu profile yake kuipitia page yake ya Instagram, nilipenda tu kuiangalia, so hivyo. Lakini katika kuangalia nilikuwa niko na mshikaji akaniambia, huyu wadangaji tu kama wadangaji wengine, umeona hivyo.
Kama ni mshikaji aliongea hivyo, kila mtu na maono yake, lakini mimi namuona Nana kama mpambanaji, dada wa watu maskini mcha Mungu, umeona mdada wa watu anaijua hela, anajua kutafuta hela kihalali. So mimi namu appreciate kwenye hilo. Unajua hela kuitafuta sio kitu rahisi. Kwa hiyo unapoona mwanamke anapambana, umeelewa, anakuwa mbunifu, ana focus kwenye biashara na mambo mengine, basi lazima umpe respect kubwa sana. So Nana ni mpambanaji na anaijua hela. Hayo mambo mengine ya udangaji sijui nini, mimi siyajui.
Okay. Unajua bana, ishu nzima za wanawake ni ishu ambazo zimekuwa wengi, yani ipo hivyo bana. Kuna ishu nyingine ambayo nimeweza kuiona siku ya jana, aliwahi kuwa mpenzi wa Hamisa Mobetto Sowax, jana ameonekana yuko na Lulu Diva. Umeona? Unadhani una kipi cha kuiongelea hii issue? Kwa maana kila mtu ameichukulia anavyoichukulia yeye, wengine wamejaji kuwa sio kitu kizuri, wengine wamejaji kuwa wanawake hawajiheshimu, vitu kama hivi hapo. Labda binafsi yako, tunafahamu kama Sowax alikuwa ni mpenzi wa zamani wa Hamisa Mobetto. This time tunamuona Lulu Diva yuko na huyu mheshimiwa, huyu mshikaji huyu. Labda wewe una kipi cha kusema kuhusiana na hii?
Mapenzi hayaingiliwi, mapenzi hayaingiliwi kwa sababu ukimzungumzia mtu na mpenzi wake vibaya, wenyewe anaenda kuzungumzia chumbani, umeelewa? So kama wameamua kuwa pamoja, waache wawe pamoja, kwa sababu mtu kutoka na mtu, umeelewa, haimaanishi kwamba akiachana naye asipate mtu mwingine, na huwezi kumchagulia ex wako mtu wa kuwa naye kwenye maisha, umeelewa?
Okay.
Ex wako atabaki kuwa ex wako, hata akienda kutoka na rafiki yako utamuita rafiki yako shemeji, ni maelekezo.
Au sio?
Kwa hiyo kama Sowax ameamua kutoka na Lulu Diva, sisi tunachotakiwa kufanya ni kuwapa tu, umeona, family life bwana, nyinyi ishini.
Family life bana.
Akiachana na Lulu Diva, akiamua kwenda kuwa na mtu mwingine ni yeye, kwa sababu ni mahusiano.
Kipenda choroo hula nyama mbichi.
Okay, unawazungumziaje hawa wanasema kumekuwa na madada tofauti tofauti hapa mjini, let's say Ambalulu, Gigimane, umeona? Pia kuna wengine wengine hususan hawa Bongo Movie, unajua vitu kama hivyo. Wanasema siku hizi kwenye tasnia nzima ya sanaa ni assume ni sanaa, siku hizi hakuna waigizaji huko, ni wadangaji tu. Kuhusu hii issue, kauli yako iko vipi labda?
Hakuna waigizaji, ni wadangaji. Kivipi?
Yani hivyo tu, yani kuwa kazi ambazo wamekuwa wakizifanya haziwalipi. Kwa hiyo chini kwa chini kwenye maisha yao wamekuwa ni wadangaji tu kama wadangaji wengine. Hivyo ndivyo ilivyo wengi wanavyojua ukija huku mtaani sasa kwa mashabiki. Umeona? Labda wewe binafsi upi mtazamo wako kuhusiana na hii?
Mimi sidhani bwana, sidhani, kwa sababu mimi siwezi kusema mtu anadanga mpaka nimuone.
Sasa ndio ipo hivyo kwenye Bongo Movie hivyo.
Nilikuuliza swali, mimi nasikia wewe king'asti kweli?
Ni uongo. Wewe kweli haina noma.
Yani sio kweli. Kama wewe umekataa basi umeelewa. Yaani maneno yapo na maneno yameumbiwa binadamu.
Eh?
Ya, kwa hiyo binadamu mwache aseme. Kikubwa tu alipishwi kodi kwenye kuongea, mwache aongee.
Yep, kama dawa kama kawa, nafikiri tunahitimisha hivyo. Ila unyama sana, maswali bwana akiwaki sana, haina noma. Nikiwa niko na Dynamo, shout out nyingi kwa Uziedi. Oa, una kipi cha kuambia cha mwisho?
Cha mwisho bwana, mimi napatikana Chuga Lounge, si ndio? Ubungo Kibo. Tuendelee kusupport entertainment. Entertainment inahitaji sana support yenu kwa Tanzania.
Yep.
Sisi ni vijana, vijana ndio nguzo ya taifa. Tuishi kwenye upendo.
Love.